Kwa majina naitwa Captain Rosemary David Katani, ni mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya Suma JKT Clean na Fumigation Company Limited. Kampuni hii ni kampuni ya usafi ambapo tunatoa huduma za usafi takriban mikoa yote ya Tanzania. Huduma zetu ni nzuri, tuna vitendea kazi vya kutosha na tuna vijana wa kutosha. Tunaelewa kabisa kwamba kampuni hii ya usafi iko chini ya Suma makao makuu na JKT kwa ujumla. Tulipata mkataba wa kufanya kazi katika jiji la Mbeya leo mpaka leo hapa takriban tuna wiki 3. Kwa hiyo tulikuwa tunajipanga kutekeleza maadhimio ya kuleta vifaa vya kisasa, kupata vijana ili tuweze kuondosha changamoto ya takataka katika jiji hili la Mbeya. Tunaahidi sisi kama Suma JKT Cleaning na Fumigation tutafanya kazi kwa bidii, kwa sababu tayari mnaona nyuma yenu tuna vijana, tuna vifaa vya kisasa. Mpaka sasa hivi ninavyoongea tuna idadi ya magari 11 na kampuni yetu ya usafi Suma JKT ipo katika kata 5: kata ya Ilomba, kata ya Iyela, kata ya Forest, kata ya Sisimba na kata ya Ruanda. Kwa hiyo tunaahidi kushirikamana na kuanzia level ya chini, serikali ya mtaa mpaka level ya juu, wote sisi tufanye ili jiji letu la Mbeya kuwa safi na la kupendeza, liwe la mfano. Tumepata historia kwamba lilikuwa la mwisho, lakini kutokana na kampuni yetu hii ya Suma JKT Clean na Fumigation, jiji la Mbeya linaenda kuwa la kwanza. Kwa hiyo tunaomba tu ushikamano, sisi wote tuwe kitu kimoja ili tujenge taifa letu, maana Mbeya ni taifa na sisi tunajenga taifa, na Suma JKT Clean na Fumigation ni kampuni ya serikali. Kwa hiyo sidhani kama kutapatikana na changamoto yoyote. Wito wetu, tunaomba wananchi tunapotoa hii huduma watulipe kwa wakati, kwa sababu wataona juhudi zetu, wataona uondoshaji wetu wa takataka, hata malipo tunapoenda kuwafuata watulipe. Kusiwe sasa kuna changamoto kuanza kushikamana, kupelekana polisi, hapana. Sisi tunaomba watulipe wenyewe, watutafute kwamba Suma JKT mmetoa takataka katika mtaa wangu, tunawaomba, tunakuomba njoo uchukue pesa yako, kwa sababu operation cost kwetu ni kubwa, ni kubwa sana uendeshaji wa uzoaji takataka. Kwa hiyo tunaomba sana raia wema, wananchi wetu wazuri, watulipe kwa wakati bila kusuguana na sisi.
Naitwa John Nchimbi, ni mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Tumekuja leo ili kuweza kumpokea mzabuni wetu. Mzabuni huyu ambaye ni kama alivyosema awali, wiki 3 zilizopita alipewa mkataba na sisi. Na katika masuala ya mikataba, mtu anapopewa mkataba kuna kipindi kinachoitwa mobilization. Mobilization ni kipindi ambacho mzabuni anakusanya vifaa vyake kwa ajili ya kazi. Sasa baada ya kusaini mkataba, sasa mzabuni ameshakusanya vifaa vyake tayari kwa kuanza kazi. Kulikuwa na maswali ambayo nilikuwa mnaulizwa mara nyingi na watu na kadhalika, mbona mzabuni hafanyi kazi? Ile ilikuwa sio sawasawa, kwa sababu mzabuni ni sawasawa na mtoto anapozaliwa, huwezi kuzaliwa leo kesho akaanza kukimbia. Ina maana kwamba ni lazima apate muda wa kuweza kukusanya vifaa vyake vya kazi, kukusanya wafanyakazi na kadhalika ili waweze kufika. Lakini tulikuwa tunatarajia kwamba ndani ya mwezi mmoja angaliweza kuwa amekamilisha, lakini amekamilisha ndani ya wiki 3 kuleta vifaa vyake. Hili ni jambo ambalo tunajivunia kwamba ameanza vizuri. Amekuja na magari takribani ametuambia 11. Hii inaonyesha kwamba hatujawahi kuwa na mzabuni mwenye uwezo mkubwa kiasi hiki katika mkoa wetu wa Mbeya, anayeweza kuja na magari 11 ya kwake kwa ajili ya kufanya kazi hii. Katika kufanikisha jambo hili, mimi naomba sana kuwashukuru watu wachache kwa ujumla wao. Kwanza kabisa naomba nimshukuru mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa Zuberi Homera, Juma Zuberi Homera, kwa kuwezesha zoezi hili kufanikiwa mpaka kufikia hapa katika mambo yote tuliyopitia.
Pili, napenda kuwashukuru waheshimiwa madiwani wakiongozwa na mstahiki meya kwa kukerwa sana na zoezi la na swala zima la uchafu mpaka kufikia kufikiri na kuamua kuleta kampuni kubwa yenye uwezo inaweza kufanana na jiji la Mbeya. Lakini tatu, katika mazungumzo ya awali na mpango wetu wa awali, sisi wakati tuliomba kuwa na mkataba mfupi ili kuweza kumaliza zoezi hili, lakini kutokana na kuona kwamba zoezi hili ni kubwa, jiji letu ni kubwa, haliwezi kutosheleza magari ambayo tulifikiri sisi binafsi awali, ambayo ilikuwa ni magari matano tulikuwa tunafikiri yangetosha kwa ajili ya jiji letu, na sisi kwa sababu tulikuwa hatujawahi kuwa na kampuni yenye magari matano, tuliona magari matano ni makubwa na mengi sana. Lakini walivyokuja wenyewe wakakaa kwa hizo wiki tatu na kupitia, wakasema hapana, kwa ukubwa wa jiji la Mbeya na kutaka jiji hili liwe safi, tunahitaji magari yaongezeke. Kwa hiyo hapo ilibidi pia tushirikishe watu wengine. Tunamshukuru sana kwa namna ya pekee sana Mheshimiwa mbunge wetu Tulia Ackson kwa kuwezesha mazungumzo haya mpaka kufikia makubaliano ya kuongezeka kwa mkataba ili iweze kufikia magari 11 kama ambavyo wameyaleta. Kwa hiyo yeye ana mchango wa pekee kuweza kufikia wingi wa magari haya ambayo yataweza kufanya usafi katika jiji letu. Lakini pia kwa namna ya pekee kabisa napenda kumshukuru mkuu wetu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama kwa kuwa kufuatilia kuhakikisha tunauandaa mkataba huu kwa haraka na kukamilika. Mwisho kabisa ni watumishi wenzangu CMT na wafanyakazi wote ambao wamefanya kazi kuhakikisha tunamaliza mazungumzo na kufikia mwafaka wa kupata mkataba huu ambao umetuwezesha kufikia hapa tulipo. Naomba pia kuwashukuru wananchi na waandishi wa habari, hasa wale waliokuwa na uvumilivu wakati tukipitia kufikia hatua hii. Na pia siwalalamikie wala siwalaumu wale ambao walitaka jambo hili lifikie kwa usiku mmoja, kwa sababu walikuwa wanakerwa na hili tatizo. Lakini bado natoa rai kwamba mambo yote yanayofanywa katika process hizi huwa yanahitaji ustahimilivu. Hayahitaji kutoa matamko wala hayahitaji kutoa amri ambazo zinalazimisha watu watake kuvunja sheria na taratibu. Kama swala la uchafu tumekuwa nalo, wote mnafahamu, tumekuwa wa mwisho kwa miaka mingi na limekuwa likitukabili miaka mingi. Tumeanza zoezi kwa nguvu ya peke yake kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana ili kufikia hatua hii tuliofikia leo. Nilikuwa natarajia kwamba ustahimilivu ulikuwa bado ni jambo ambalo linatutia na sisi moyo tunaofanya hii kazi. Lakini ukiwa unatoa amri, unatoa malalamiko wakati watu wanafanya kazi, unakatisha tamaa wanaofanya kazi. Tunajua nia ni njema kutaka jiji liwe safi, lakini pia utambue taratibu tunazozifanya na hatua tunazozifanya na kwamba zina utaratibu wa kisheria na zina utaratibu wa kufata ili kupata timu sahihi ya kufanya kazi, lakini pia kwa kufuata zile sheria na taratibu. Rai yangu kwangu, kwa wenzangu na wakazi wenzangu wa jiji la Mbeya, tunapoona magari 10 yaliko hapa na 11 na wafanyakazi waliokuwepo hapa, ina maana kwamba haya magari yanahitaji kufanyiwa service, yanahitaji mafuta. Hizi kampuni zimekopa haya magari, hazijanunua tu kwa ajili ya kuja kufanya kazi hapa, zinakopa ili ziweze kuyalipia hayo magari mikopo, ziweze kujiendesha. Sasa kama tutashindwa kutoa malipo ada stahiki za uchafu, ina maana kwamba hizi kampuni zitashindwa kufanya kazi hapa na zitakufa. Na kama zitakufa, maana yake tutarudi kule kule tulikotoka awali ambako uchafu ulikuwa ni mwingi. Kwa hiyo hakuna muujiza. Wao wamejikomiti kwa kutekeleza kinachotakiwa, kuja na magari na vifaa na watumishi wa kufanya kazi, lakini sisi pia tuna wajibu wa kulipa fedha za ada ya taka ili tuweze kufikia hapo tunapotaka. Kwa sasa katika majiji yote, jiji la Mbeya ndio lenye ada ya taka ndogo kuliko sehemu zingine zote. Dodoma wako 5,000 kwenye kaya, Tanga wako 5,000 kwenye kaya, Dar es Salaam wanakwenda 5,000, 6,000 kwenye kaya, sisi tuko 2,000 kwenye kaya. Hela ambayo haitoshi kujiendesha. Na hakuna kampuni inaweza tukategemea, hata zile za wazawa zinazofanya kazi kule zimeshindwa kwa sababu ada inazokusanya ni ndogo mno. Hatuna nia ya kuumiza wananchi, lakini tuweke nia kwamba tuweke amount ambayo ni reasonable kwa wao kuweza kufanya biashara na sisi kuweza kusimamia ada ya taka. Hatutafika huko waliko wao, lakini tutaadjust kadri tutakavyoshauriana na baraza letu la madiwani na nyinyi pia wananchi, ili tuwe katika hali halisi ya ukweli kwamba je, magari haya 10 tunaweza tukaendesha kwa shilingi 2,000 kwa mwezi kwa kaya?
Jibu litakuwa hata nyinyi mnalo, itakuwa kwa kweli litakuwa ni gumu sana. Ila haya mambo yote tutafikia mwafaka kwa mazungumzo, kwa makubaliano kupitia vikao vyetu wananchi na baraza ya madiwani ili tuweze kuwa safi. Na washukuru wale watu ambao wameendelea kufuata taratibu. Tarehe zilizopangwa kwa ajili ya ukusanyaji wa taka katika mitaa, wapo wananchi ambao wanaziheshimu na wanapeleka taka katika tarehe zile. Lakini wapo wale wananchi wetu ambao kwa kweli wanatuangusha. Taka wanatupa Jumatatu mpaka Ijumaa, asubuhi mpaka asubuhi. Wengine mpaka wanakamatwa usiku wa manane wanakwenda kutupa taka kwenye baraza la mwenzake wanaondoka. Sisi watu wananchi wa Mbeya tunaaminika kwamba tulisoma zamani kama walivyo Wachaga na Wahaya. Wenzetu Kagera, wenzetu Moshi ambao ni wasomi wenzetu kama wa Mbeya walishaondokana katika masuala ya kutokuwa wastaarabu katika masuala ya takataka. Tulikuwa tumebakia sisi. Lakini sasa kampuni hii imekuja iturejeshe katika ustaarabu, kwa sababu kutakuwa na uwezo wa ukusanyaji, lakini na sisi tufuate zile taratibu kwamba lini tunatupa, ratiba zinakuja lini za takataka, gari zinapita, napeleka sehemu maalum ambayo ni moja katika mtaa ambako gari inapita na sio kutupa ovyo ovyo. Kwa namna hiyo tutaweza kuliweka jiji letu safi. Kata zile zingine zilizobakia na zenyewe bado zina changamoto, pamoja na kwamba tumeongelea kata tano ambazo tumezipatia huu utaratibu. Kwenye hizo kata zipo kampuni binafsi zinazofanya kazi kule, kampuni zingine za wazawa na kadhalika. Tunaomba zile kampuni zisaidiwe kuweza kuimarika na zenyewe ziweze kwenda na kasi itakao kwenda hapa mjini, ili mwishoni jiji lote liwe safi.